Oya, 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 oya. Mambo vipi watu wangu? Kama kawa mazee, kama dawa, hapa ni Tom P, au sio? Na nashukuru Mungu siku ya leo amenipa uzima, amenipa uhai, amenilinda, amenibariki, amenipa nguvu. Ndiyo maana niko na nyinyi hapa ndani ya Tom P, au sio? Kama kawa, kama dawa manzee, mi sina maneno mengi, nimekuja niwasalimie mko aje. Nyinyi ni watu wangu wa power sana, ndiyo maana siku zote lazima niingie hapa ndani ya Tom P na tuongee, kwa sababu nyinyi ni watu wangu wa nguvu. Naona mnaendelea kunilea, mnaendelea kusubscribe channel yangu, naona mnanifollow Facebook, TikTok pia bado naona mkono wenu ukifanya kazi, au sio? Nawaombea Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda mahali popote mlipo nyinyi pamoja na familia zenu. Kwa hivyo mimi siku ya leo niko hapa kuwapa shukrani zangu za dhati. Na siku ya leo ni siku njema ambayo Mungu ameibariki. Ni siku ambayo ninaona kuna wengi walikuwa wanatamani waione hii siku ya leo, lakini mimi na wewe tumeiona. Kwa hivyo ni lazima tumshukuru huyu Mungu kwa ile kazi ambayo ameifanya maishani mwetu. Ni lazima kumshukuru Mungu, hiyo nayo ni lazima. Kwa hivyo hakuna mambo mengi, kila jambo tunalirudisha kwa Mungu, tunampatia sifa huyu Mungu. Na jana katika pitepite zangu mimi ngiangia mitaani, ngia mitaani nikapatana na jambo fulani ambalo linikera sana, na leo nataka nilizungumzie. Naona hilo jambo nataka nilizungumzie hapa ndani ya Tom P. Kama uko na maoni yako, unipe maoni. Kama uko na lipi la kuchangia, utalichangia hapa papa hapa. Ya jana katika pitepite zangu nilipita mtaani nikakutana na vijana fulani hapa wana bodaboda. Sitataja ni wana bodaboda wa wapi, msije mkaanza ku naona, si mnaelewa hali ya kibinadamu. Kwa hivyo ni mabodaboda wetu wa hapa Kenya ambao pia huwa tunawapenda, lakini saa zingine zile tabia tabia zao ndio huwaga zinaboa wateja sana. Bodaboda amekufuata, amekuuliza vizuri kwa njia ya utaratibu, amekuuliza vipi mtu wangu unaenda, wewe umemjibu tu kwa njia tulivu, umemwambia bro, siendi mbali, niko hapa. Halafu huyo jamaa anaanza kukuteremshia matusi sasa, anakutusi, yani ni kama alikuwa amekupatia safari uende, lakini umekataa. Unaona? Sasa hili jambo linanikera, huwa linanihuzunisha kuona vijana, yani unaweza anatusi mtu ambaye hata ni rika la mamake, ni rika la babake, lakini kijana anapanua mdomo na kutusi. Tabia huwa inakera na inasinya. Kwa hivyo mabodaboda wetu, tafadhali, kama umeuliza mtu kwa njia ya utaratibu, mzee unaenda, na mzee amekujibu kwa njia inayofaa, babangwe, mimi siendi, ama ninapitia tu hapa, nimefika vizuri tu. Lakini sasa kijana pale anaanza kupanua mdomo na kuwekelea cheche za matusi. Unaona, wakati mwingine tunajitakia laana tu ya bure, kwa sababu mzee amemzidi, hata anaweza kuwa amezidi umri wa babako. Wewe unaenda unamtusi kwa sababu amekataa kupanda pikipiki yako. Hiyo ni laana unajichukulia. Ndio maana usishangae vijana wa mapikipiki, vijana mabodaboda riders huwa wanapata ajali kila siku, kila dakika. Mikosi haiishi njiani, wanapata maajali. Mambo mengine ni haya yanachangia. Umepata ni abiria, umemwelezea kama anaenda, abiria amekwambia haendi, wewe unachukulia matusi unamwekelea. Sasa hii nayo pia huwa inachangia, ndo mtu anakulaani na kwambia huo ujeuri wenye uko nao, sidhani utafika mbali.
Unaona? Sasa akisema hivyo tayari ashakulani, ndo unaenda unapata kijana ametoka vizuri nyumbani kwao, ameaga familia yake, anaenda kujitafutia. Baadaye ikifika jioni, wanapokea simu kuwa kijana yao amepata ajali, aidha ameumia ama hata ameaga kabisa. Mambo mengine ni kama haya yanachangia. Kwa hivyo vijana bodaboda, mjihadhari, nyinyi ndio ambao mko kwa barabara kila siku. Kwa hivyo mjihadhari na maneno ambayo huwa mnayatoa. Maneno ambayo unayatoa wewe yanaweza kukufanya maisha yako yakawa mafupi kwa sababu ya maneno ambayo unayatoa kisingizio, ukasema umerogwa, na haujarogwa na mtu yoyote. Ni yale maneno ambayo umeyatoa, umetamka maneno mabaya mbele ya abiria, tena mwenye anazidi umri wa mamako ama anazidi umri wa babako. Kwa hivyo tukuwe na heshima sisi wana bodaboda, tukuwe na heshima. Mtu ukimuuliza kama anaenda, akikwambia haendi, akikwambia ni sawa, lakini asipokwambia pia si lazima akwambie kama anaenda ama haendi, kwa sababu sio wewe umemtayarisha nyumbani akuje stage, sio wewe, ye mwenyewe ndo alikuwa anajua mahali anaelekea. Kwa hivyo akikujibu ni sawa kama anaenda, asipokujibu pia ni sawa, chukulia poa na uendelee na safari yako, au si? Uwe fanya kazi yako tu, beba yule anaenda, usilazimishe kubeba mwenye haendi, au sio? Wanabodaboda, hii ni yenu, na tujihadhari na maneno yetu ambayo tunayatoa kila siku. Aidha hayo yanaweza kuwa yanatumaliza ama ni mambo mengine, siwezi jua, lakini haya pia yanachangia. Ndio maana nimesema lazima niwaambie nyinyi ni watu wangu. Pia mimi nilikuwa mwana bodaboda, na hata saa hii nikipata bike mimi naingia mtaani na napiga hasuli yangu ya kawaida kama kawaida kama kawa. Kwa hivyo sisi ni wanabodaboda na lazima tujihadhari na maneno ambayo tunayatoa. Wengine wamebeba karama, anaweza kukuongelesha jambo na likatimia. Akikwambia hizo mbio zenye umenipita hivi haufiki mahali popote, huende kawa hautafika kweli, ukaenda ukapata ajali hapo mbeleni, aidha ukakufa ama hata ukapoteza mguu ama mkono. Kwa hivyo tujihadhari, wana boda boda, boda boda riders. Manze, nimesema hayo tu, mi sina mengi, ni hayo. Nasalimia wana bodaboda wote wa Gede Stage na wagotea sana. Kwa hivyo nyi pokeeni hizi salamu kutoka kwa Tom P, huyu ni wenu. Mimi hapo ndo huwa nachapia kazi, napiga hasuli yangu pale kijiweni pale Gede Stage. Kwa hivyo ukikuja ukiniona nitakubeba kama kawa. Ni kijana mstaarabu mwenye hana mambo mengi, au si? Kwa hivyo hii ilikuwa inaendea wanabodaboda wote na nadhani imewafikia, au sio? Kama kawa kama dawa, big up yourself mtu wangu. Yeah.